Serikali ya Tanzania tumeweka mkakati na ndio maana tulitengeneza ule tunaita mkakati wa nishati safi ya kupikia, National Clean Cooking Strategy wa miaka 10, 2024 mpaka 2034, ambapo tunatakiwa tufike 80% ya Watanzania wote kutumia nishati safi ya kupikia. Na katika ule mkakati ukiangalia ndio tunaenda kugusa mtu mmoja mmoja. Kama unakumbuka tulikuwa tumesema kwamba tunaanza na zile familia, taasisi zinazolinda familia 100 zitumie nishati safi ya kupikia. Tumeona tumeingia mikataba na magereza, tumeingia mikataba na makambi ya jeshi JKT kwa ajili ya kuwafikia huko. Sasa kuhusu shule zote tunazifikia, na ndio maana nimekutolea mfano kwamba serikali haifanyi kazi peke yake na sekta binafsi. Umeona sasa hivi makampuni yote ya gesi, Oryx, Lake Oil, Total, wote tunafanya nao kazi pamoja. Kama nilivyokuwa nimetoa mfano kwamba tunagawa mitungi, tunatengeneza majiko banifu kupitia wakala wa nishati vijijini. Kwa mwaka huu ulioisha na mpaka sasa hivi tumetenga majiko banifu mitungi 452,000 kwa ajili ya kugawia wananchi, lakini pia kupitia mkakati ule tunaenda kutengeneza miundombinu ya nishati safi ya kupikia katika mashule. Hivi karibuni tumekamilisha shule ya mfano ya Bunge Dodoma. Tumeufunga, nafikiri unafahamu. Tumefunga pale mtambo huo mkubwa kwa ajili hiyo. Lakini kama nilivyokuwa nimesema, tumefanya Msalato, Mnadani, tumefanya hapa soko la kimataifa la samaki, tunaendelea kufanya na mashule. Lakini sasa hatufanyi serikali peke yake. Kuna wadau wengi wamejitokeza kwa sababu unajua hii sehemu ni nzuri, wengine ni fursa. Kwa hiyo wadau wengi wamejitokeza, na mimi nichukue nafasi hii pia kwa niaba ya Wizara ya Nishati niwaalike wadau kujitokeza kwa sababu kuna fursa kubwa sasa hivi kwenye sekta ya nishati, hususan kwenye nishati safi ya kupikia. Washirika wa maendeleo kama mnavyoona wanatoa fedha hawa tu European Union like UNDP, lakini mnafahamu kuna wale shirika la mitaji la taifa UNCDF, tulikuwa na kongamano na tunashukuru TBC ndio mliongoza ile kongamano, wanatoa mitaji kwa ajili ya kuendesha hiyo nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo tutafikia mashule yote ya sekondari na ya msingi tutayafikia kama ambavyo tunaenda kuwafikia babalishe na mamalishe, lakini pia na taasisi za serikali na ambazo za serikali.